Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Mbaraka Mwinshehe Mbezi Beach jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA mkoa wa Dar es Salaam kurekebisha kipande cha barabara ya kanisa ambacho kimekuwa changamoto kubwa kwa wakazi wa eneo kubwa la Mbezi Beach kutokana na barabara hiyo kuharibiwa vibaya kwa mvua pamoja na maji taka. Ubovu wa barabara hiyo ambayo ni kiungo kikubwa cha kuingia na kutoka katika mitaa ya Mbezi Beach unachangizwa na mashimo makubwa yaliyojaa maji taka pamoja na makazi ya baadhi ya watu waliovamia hifadhi ya barabara yamefanya barabara hiyo kuwa finyu na kushindwa kupitisha magari zaidi ya mawili, jambo ambalo limekuwa kero kubwa kwa watumiaji. Baadhi ya wakazi wa mtaa huo walizungumza na Wasafi FM, wanasema kuwa changamoto hiyo imekuwa ni ya muda mrefu licha ya kuwasiliana na mamlaka mbalimbali za serikali zilizofika na kutazama changamoto hiyo.
Na tuna tatizo kubwa la barabara nyingi in fact, lakini hii barabara hii ya kanisa kipande cha kutoka hapa mpaka pale ilipoishia lami ina tatizo la pekee, kwa sababu kwanza maji yote yanayotoka barabara hii ya Mbaraka Mwinshehe yanapita hapa kwenda kwenye mtaro mkubwa kule kwenda kule bondeni. Kwa sababu hiyo, kila mvua zikinyesha hii barabara inachimbika kwa sababu haina lami, na tunajitahidi mara kwa mara, mara nyingi in fact kupajaza hapo, lakini zikija mvua zinazoa. Tulifikiri kwamba solution ya hapa labda ni kuweka lami, au kama sio lami tujengewe zege kutoka sehemu hii ya kipande cha Mbaraka Mwinshehe kwenda mpaka inapokutana na lami.
Kwa hiyo ninavyoelewa mimi, barabara hii ilikuwa tu ni kwa ajili ya kuenda kufikia nyumbani kwa mtu labda, au kwa Kiingereza wanaita a path, sio barabara. Ukiangalia ramani inavyostahili, barabara inapaswa kutokea kule Shoppers Plaza, inapiga kwenye kona moja mbaya ambayo tunahatarisha maisha yetu kila siku, tunanusurika kupata ajali. Lakini kuna nyumba hapo kwenye kona ambayo hatuelewi kwa nini inazuia barabara hapo isipite. Kwa hiyo sisi hatuna barabara, tunaita hichi ni kiuchochoro, haiwezi njia, I mean magari mawili kupishana. Hapa nilipo ni barabara ya Mwaruka ambayo inapaswa iende ikaungane na barabara inayotokea Shoppers, barabara pana, lakini kuna nyumba inazuia mahali pale. Kwa hiyo hichi sehemu tunachotaka kupita sasa hivi tunaita ni barabara, huu uchochoro ni kwamba unatusaidia tu kupita.
Njaa kali, hatufanyi yani, haturuki, hatubebi abiria kutokana na barabara.
Na ni kwa muda gani ambaye hii hali ambayo tunaiona mnaishuhudia ninyi?
Hii hapa toka sio toka mwaka jana, yani toka mwaka jana ndo barabara zinazidi kuwa mbaya zaidi. Hamna kiongozi yote ambaye anaamua kutengeneza barabara hapa anaweza akafanya msaada kwa barabara. Basi ndio maana unakuta vijana unakuta kama wakitengeneza akiweka mawe, ukitaka kupita lazima utoe wanaomba uwape 200 wasaidie au 500, hivyo chochote ulichonacho na wasaidia.
Wasafi FM imeshuhudia uwepo wa maafisa kutoka wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA waliofika katika eneo hilo kwa ajili ya kutazama kero hiyo pamoja na kufanya mazungumzo kwa muda mrefu na baadhi ya wananchi waliokuwa eneo hilo hawakutaka kuzungumza.